Habari za saizi, kwa majina yangu naitwa Sarah Wilson Nyanda. Mimi ni mama lakini pia najishughulisha na biashara mbalimbali. Nilikuwa na changamoto za kiafya baada ya kufanyiwa operation ya uzazi. Wiki mbili baada ya upasuaji nilikuwa nimepata changamoto ya miguu kufa ganzi kabisa, ilianza kwenye vidole baadaye ikapanda mpaka kiunoni. Katika kuhangaika matibabu huku na huku, nilikuwa natibiwa Muhimbili pale, kwa nilikuwa napewa zile na TB, napewa Neurobion Forte, lakini pia nikawa napewa dawa nyingine nyingi tu kwa ajili ya kuondosha ganzi, lakini ilikuwa ni zoezi ambalo linaenda bila kuwa na mafanikio ambayo ni mazuri. Kwa bahati nzuri nikakutana na mama mmoja ambaye alinishirikisha habari ya virutubisho lishe, na baada ya kunishirikisha akanipa bidhaa. Ya kwanza ni Complete Phytoenergizer, lakini bidhaa ya pili aliyonipa ni hii hapa inaitwa Choleduz. Kwa hiyo baada ya kunipa hizi bidhaa nikawa nimezitumia, na nilipozitumia matokeo yalionekana kwa muda mfupi, kwa sababu kabla ya kutumia hizi bidhaa ilikuwa kwamba ninapokuwa, yani muda wote mimi nilikuwa kwanza nahisi baridi, mwili wangu nahisi muda wote baridi, lakini pia ilikuwa hata nikiwa na kidonda sisikii maumivu ya aina yoyote. Ina maana nakiona kidonda lakini sisikii maumivu. Lakini pia ilikuwa kwamba kama nimevaa kiatu cha wazi kinaweza kikavuka, lakini nisipoangalia mguu kama kimevuka, basi unakuta kwamba hauna habari kwamba kile kiatu kimekuvuka mguuni. Lakini pia nilikuwa nina maumivu sana ya mgongo, na nilipokuwa naendelea na matibabu kule Muhimbili, daktari aliniambia kwamba system ya umeme imekuwa na hitilafu, ina maana baada ya kufanyiwa upasuaji, na alikuwa ameniambia inaweza ikachukua mpaka miaka 3 hadi 5 ili kuweza kurudi kwenye hali ya kawaida. Sasa baada ya kutumia hizi bidhaa ndani ya wiki moja nikawa naanza kusensi, naweza nikahisi joto ama baridi, tofauti na mwanzo nilikuwa naona tu baridi, na hata ukinigusa ilikuwa muda wote miguu yangu ni ya baridi sana. Lakini mwezi mmoja baadaye nikaanza sasa kusikia ile hali kabisa halisi ya ubinadamu, kwamba maumivu nayasikia, baridi na joto nahisi. Kwa hiyo nashukuru Mungu, lakini si hivyo tu kwamba nilikuwa na hangaika na tatizo la ganzi, lakini pia nilikuwa na tatizo la pumu toka nikiwa mtoto. Kwa hiyo nijikuta badala ya kutibu tatizo la ganzi, nimejikuta pia nimeondokana na tatizo la pumu ambalo lilikuwa linanisumbua kwa muda mrefu. Lakini pia nimetumiwa miwani toka nikiwa darasa la 3. Nilikuwa nasoma shule ya msingi Mgololo pale, kwa hiyo hata watu niliosoma nao ni mashahidi, mpaka namaliza shule naendelea kusoma huku mbele nilikuwa naendelea kutumia miwani. Lakini kupitia hizi bidhaa mbili, kwa Choleduz imenisaidia sana kwa upande wa macho, lakini pia imenisaidia sana kupunguza uzito, kwa sababu nilikuwa ninaelekea mpaka kilo 90. Mpaka saa hizi unavyoniona mimi ni mzima kabisa, na bidhaa zimenirejeshea tabasamu langu, na ninavaa hadi high heel nikiwa nina furaha kabisa. Kwa hiyo kwanza imenisaidia ile tatizo pressure kushuka kila mara halipo tena. Pressure yangu imekuwa normal kabisa, lakini pia nimekuwa ni mtu ambaye naweza nikazungumza na mtu mwingine kwa habari ya afya nikiwa na ujasiri kabisa, kwa sababu ushuhuda wa bidhaa nini zimenifanyia, nina nguvu ya kumwambia mtu mwingine kuhusu hizi bidhaa. Tofauti na ambavyo wewe unakuwa kama kibao cha kanisa, kile kibao huwa kinaelekeza kanisa liko huku, lakini hakijawahi chenyewe kufika kanisani. Mimi ni kwamba bidhaa zimenifanyia kitu ambacho ninakwambia. Kwa hiyo karibu, kama una changamoto za pressure, una changamoto za macho kutokuona, una changamoto za moyo, karibu sana, hizi bidhaa zitakusaidia sana. Lakini ukitaka kujua mengi zaidi, kutana na ambaye amekutumia hii picha, atakupa mengi zaidi ambayo nini hizi bidhaa zinaweza kukufanyia, kwa sababu zina uwezo wa kukutibu zaidi ya magonjwa 100 na kukukinga na magonjwa zaidi ya 100. Mungu akubariki.